Matiang'i, najua watu wameanza kukupangia, wanataka wakupeleke hivi wakufunge, lakini sisi tunajua venye wanataka kufanya, tutasimama na wewe. Kwanza hiyo mambo ya Ruaraka land, mwenye alifanya malipo ni permanent secretary, I mean the principal secretary, anaitwa Belio Sang, ambayo walisema ni Munandi. Sasa venye alifanya hayo malipo is the accounting officer. Waziri kazi yake ni mambo ya policy. So mwenye kuhusika kama hao watu wako serious na mambo ya Ruaraka land, the first person who should be arrested then is the principal secretary ambaye anajulikana kama Belio Sang. By then ndiye alikuwa waziri, ndiye alikuwa chini ya Matiang'i ambaye alikuwa ni principal secretary wa education. Unaona hiyo story? So wakati wamemtaja Belio Sang and is the accounting officer and that's the truth. Hiyo maneno imepelekwa tena kwa msitu. Ndio mwelewe. Matiang'i, Ruto anajua Matiang'i is the force. Matiang'i is the candidate to face him 2027. Matiang'i is the hidden card to face Ruto. Nao sababu wamejua hiyo story yote, wameanza kucreatea Matiang'i stories za kutafuta mbinu ya kumfix. Wakenya, kuna kitu hapa lazima niwaambie, na you share this clip ifikie hao watu wa Kenya Kwanza wote. Mnamkumbuka Sylvanus Osoro some around 5 days ago? Sylvanus Osoro amesema Matiang'i aingie kwa serikali ya Ruto. Akaambiwa pale atapatiwa namba 2 kwa hiyo serikali. Kuna kitu nataka niwachanue wa Kenya muweze kuelewa. Sababu mimi I look politics in a different way with a third eye. Then Osoro akaanza kucreate narrative kwa maredio, alikuwa Egesa FM. Akasema Matiang'i aingie pale akae namba 2 ya William Ruto. Then I take opportunity unite the entire Western region. Then aende pale sababu hakuna mtu mwingine anaweza kuwa the unifying factor hapa Western region, so I take your advantage. Hiyo kitu ikakemewa sana, ikakemewa tu, ikakuwa dismissed na everybody, so it didn't work. Matiang'i dismissed it. Hey, sababu hii kitu ilikuwa imepangwa, ndio Osoro akatumwa akuje kuizungumza. Wakati imeenda that direction, wakapata imefail ama imeabort, wakatumia tena mbinu ingine. Unajua mbinu gani ilitumika? Ndio hii nawaambia hapa. Tena wakamcholea Matiang'i, wakasema now that ile issue ya River Yala haikufanya kazi, tulikuwa tunataka kumcholea, tumdent, tuchafue image yake na mambo ya River Yala. Matiang'i akakuwa mwerevu, akawaambia, why can't you conduct or you call the public inquest, ikuje watu wakae hapa tuelezane, ilianzia hapa hapa, kukakuja kukakuwa hivi hivi na hivi. Kenei amekufa namna gani, Musando amekufa namna gani, Jacob Juma amekufa namna gani, na hao River Yala imeingiaje? Sababu wanajua ile kitu walifanya, wanaelewa mambo ya River Yala better than even Matiang'i. Hiyo kitu wameepa, wakapata it's not selling, ikakwama. So wakakuja na hii story yasa ya kuthreaten Matiang'i ya Ruaraka land saga. Mjue hizi story zote ni creativity. Kwanza walimpembeleza aingie kwa serikali wafanye kazi na Ruto. Matiang'i akakataa na wafuasi wake wote wakakataa. Wakasema actually Matiang'i said he can't work with these people. Then wakaamua tulete hiyo issue ya Ruaraka land. So wakaileta hiyo issue ya Ruaraka land. The moment wameileta hivi, wanataka kupanga njama ya kufix Matiang'i. Ndio mliona Mheshimiwa Gachagua, His Excellency Mheshimiwa Gachagua akajitokeza akasema, Matiang'i, najua watu wameanza kukupangia, wanataka wakupeleke hivi wakufunge, lakini sisi tunajua venye wanataka kufanya, tutasimama na wewe. Kwanza hiyo mambo ya Ruaraka land, mwenye alifanya malipo ni permanent secretary, I mean the principal secretary, anaitwa Belio Sang, ambayo walisema ni Munandi. Sasa venye alifanya hayo malipo is the accounting officer. Waziri kazi yake ni mambo ya policy. So mwenye kuhusika kama hao watu wako serious na mambo ya Ruaraka land, The first person who should be arrested then is the principal secretary ambaye anajulikana kama Belio Sang. By then ndiye alikuwa waziri, ndiye alikuwa chini ya Matiang'i ambaye alikuwa ni principal secretary wa education. Unaona hiyo story? So wakati wamemtaja Belio Sang and is the accounting officer and that's the truth. Hiyo maneno imepelekwa tena kwa msitu. Ndio mwelewe. Matiang'i, Ruto anajua Matiang'i is the force. Matiang'i is the candidate to face him 2027. Matiang'i is the hidden card to face Ruto. Nao sababu wamejua hiyo story yote, wameanza kucreatea Matiang'i stories za kutafuta mbinu ya kumfix. Acha nikwambie Ruto, hii haitawezekana, haitafaulu sababu Matiang'i ni muombaji. Matiang'i ni mtu anamwamini Mwenyezi Mungu na mwenye atampigania ni God. God will touch people like Gachagua, kina Nruche, kina Kalonzo, kina Natembeya, kina Martha Karua to be in support. Hata Matiang'i hafai kuongea maneno mingi. Mungu atampigania to the end. Ako na wananchi vile vile. Na that's why you are threatened with this candidature. Ndio sababu mlikuwa mnataka kujichagulia nyinyi wenyewe the opponent to meet you at the ballot. Haitawezekana. Choice ni Matiang'i, tusonge mbele. Enroche, next Kenya. Nisaidie kushare hii clip. Most important na iko na information iko very powerful as we are headed to 2027. Kama uko team United Opposition, uko timu Matiang'i, nataka ukae attentive. Ukipata hii clip, don't disappoint me please. Share na usiruke and then you follow me back. Sikia. Wa Kenya, Mheshimiwa His Excellency Rigathi Gachagua na Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka, both wote wawili wamesema Dr. Fred Matiang'i has ability, has a stamina, he has experience, he can lead this country Kenya. Hayo ni maneno ya Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Actually ameelezea CV ya Matiang'i more better than even Matiang'i himself. Mheshimiwa Gachagua amesema venye alikuwa mtiifu, msikifu mwema, mchapakazi, alitii Uhuru Kenyatta, ni muungwana, akatumia akili zake vizuri na programu zake vizuri zilikuwa zinaonekana, alichapa kazi. Kwanza akaenda down mpaka akasema akiwa waziri wa interior alifanya kazi nzuri. Akafanya kazi nzuri wakati alikuwa waziri wa elimu, vile vile ICT. Hakuna mahali alimdisappoint Uhuru Kenyatta, and Matiang'i delivered for Kenyans, out to Kenyans. Mheshimiwa Kalonzo Musyoka amesema Matiang'i ni mtu shupavu, ako na nguvu, alafu si muoga. Ni mtu akipatiwa nafasi ya kuwa rais anaweza nyorosha taifa letu. Yaani Mheshimiwa Gachagua na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka wamemuidhinisha Matiang'i. Matiang'i ni mchapakazi. Ni swali tu moja nataka kuuliza. Ni wapi hapa tena mnafika mnapotelea nanga? Mheshimiwa Gachagua amepeana sifa na CV ya Dr. Fred Matiang'i. Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, both kumbuka Kalonzo ameserve kama vice president kwa serikali ya Kibaki. Mheshimiwa Rigathi Gachagua ameserve kama deputy president mwenye tulimchagua, mnajua. Wote wawili number 2 in the country Kenya. Wameidhinisha Matiang'i ako sawa. Ni nini ingine wa Kenya tunasubiri? Nyinyi wenyewe mnajua Matiang'i alifanya kazi. You know that, don't you? Mnaelewa Matiang'i aliacha footprints. Ni rais mgani tunamtafuta? Ni kiongozi mgani tunamtafuta tena? Confusion inaingilia wapi? If we are looking for a man who will transform this country Kenya, who is going to change the country, yani mpaka mtu ana feel mabadiliko imefanyika. You can sleep and trust government. Someone who you can trust your children with is Dr. Fred Matiang'i.
Sijui siasa inakuja inaingilia wapi tena, tunaanza kuwa na confusion. Viongozi wote wa United Opposition already wamesema sifa zote za Matiang'i kutuliko hata sisi, kuliko hata wananchi. Nyinyi wote mngekubaliana kwa kauli moja, tuseme Matiang'i, ingieni miaka 5, nyorosha Kenya, recover what this regime of Ruto has taken. Some people were jailed, mali rudishwe ya Wakenya. Ukiweka the country back to order, then viongozi wengine wenye hata si wajasiri sana wapate inji imenyoroka, waendeleshe mambo ya taifa mbele. Actually, Matiang'i's time is so timely. Matiang'i kupatikana hapa wakati Ruto wamebora serikali yote, Matiang'i kupatikana ili save the situation. Msipoteze this opportunity. Msipoteze tuanze kung'ang'ana tena kutafuta rais. Na rais anaonekana mwenye atapanga mambo ya Kenya. So wa Kenya, nimewaomba kama mnamheshimu Rigathi Gachagua, mnamheshimu Kalonzo Musyoka, tiini tuende hiyo barabara. Mumeonyeshwa kiongozi, ni sisi wote kuja pamoja tupange serikali ya mwaka 2027. Matiang'i tiki, tusonge mbele, tuende mbele. Next episode, Enruchi.